Turbo ina vitu vidogo vidogo ambao usipokuwa makini unaweza kingine ukakiacha ndani ya hii housing yako. Kwa hiyo unatakiwa makini, kwa makini zaidi, especially unapofikia mwishoni sasa mwa kumalizia kubomoa turbo yako. Hii ndio sehemu ambayo inakuwa iko sensitive sana. Na lazima uwe makini wakati unabomoa turbo yako. Ni sehemu ya makini kweli kweli ambako ndo turbo inapofanya kazi kwa umakini kwa kiwango cha hali ya juu. Ndio maana hata walioitengeneza waliweka vitu kwa umakini zaidi. Sasa hata wewe unapokuwa unabomoa uassemble turbo yako unabidi umakini kweli kweli. Usitakiwe kutumia nguvu nyingi, utakiwa kutumia akili sana. Hii bushi ikisha pelea ikapungua ujazo ndani, ndio mara nyingi inasababisha hata ringi kufa. So unaona inakuwa na play. Play. Unaona play kubwa. Sasa tutakwenda kufanya, tunaenda kubadilisha, tunaweka bushi nyingine mpya hii hapa ambayo tutakwenda kufunga baada ya kuifanyia usafi turbo yetu, turbo charger yetu. Tutakwenda kufunga bushi nyingine mpya, tutakwenda kufunga pia na ringi mpya kama nilivyokuonyesha mwanzo. Unaona. Kwa hiyo sasa hii ndo bushi iliyotoka na hii ringi iliyotoka. Hii ndo shaft yetu ambayo tutakwenda kufunga turbo mpya. Hii turbo kazi yake ni kufua hewa, kufua hewa kwenye gari. Sasa in case air cleaner inakuwa inapokuwa mbovu au imekufa, utendaji wa turbo kwa sababu inahitaji nafasi, sio inahitaji kubanwa. Mara nyingi inapelekea turbo kwa mzunguko, inapunguza mzunguko, ndo hapo bushi inaanza kupungua na inasababisha ring kufa. Matokeo yake turbo inaanza kuvujisha oili upande wa njia ya hewa, kitu ambacho hakitakiwi. Na mara nyingi ukikuta turbo inavujisha oili upande wa exhaust, basi mara nyingi hiyo turbo inasababisha mara nyingi hata hii housing yetu ya, hebu tuikague kwanza, tukague housing tuangalie sehemu ambako inalala ringi yetu. Je, hakujaumia? Unaona hapa inaonyesha tayari ilikuwa ishaanza, ndio inaanza kutengeneza ufa, kitu ambacho hakitakiwi. Kitu ambacho hakitakiwi, na kwa sababu wameiwahi kufungua mapema, inaweza ikafanywa repair, ikafungwa repair kit nyingine na ikarudi katika ubora wake.
Welcome to Samol Automotives. Samol Automotives, tiba ya gari yako.